Mheshimiwa Rais, ilani hii ni ya Chama cha Mapinduzi na sisi ndio tulioiandaa na kuipeleka kuiombea kura. Sasa ilishinda uchaguzi na sasa ndio inatekelezwa. Nitoe na mimi agizo la kiutendaji, Mheshimiwa Rais, kwamba kamati zote za siasa ngazi ya wilaya na mikoa yote nchini, popote pale fedha zitapothibitika zimepotea, na ninyi mtawajibika kwa kutosimamia fedha hizo kwenda kule tulikoelekea, kwa sababu kwa kutofanya hivyo tutakuwa tunaikwamisha ilani yetu wenyewe kutekelezwa kwa kiwango chenye tija. CCM oye! Nimeona na mimi niongezee hilo ili kuweka msisitizo, Mheshimiwa Rais. Lakini wakati waheshimiwa mawaziri wanazungumza hapa, waheshimiwa mawaziri wote waliozungumza wanaonesha hesabu ya fedha ulizowagawia kwenye ile trilioni 1.3. Lakini wote waliokuja akiwemo mwenyekiti wa CCM wa mkoa na wabunge wote wanazungumzia mchanganuo uliotolewa na wizara moja tu ya TAMISEMI. Na kupitia nafasi hii, Mheshimiwa Rais, naomba nimpongeze sana waziri wa TAMISEMI kwa kazi nzuri aliyoifanya kutoa mchanganuo wa matumizi ya fedha alizogawiwa kwenye wizara yake. Mheshimiwa Rais, ombi letu wizara zote zilizogawiwa fedha hizi ziende zikatoe mchanganuo wa wazi kama ulivyofanya wewe tarehe 10, Mheshimiwa Rais, ili wananchi wote wajue kwenye maeneo yao fedha kiasi gani zinashushwa kama walivyofanya wenzetu wa TAMISEMI, kwa kuonyesha kwamba kwenye eneo la madarasa 15,000 wilaya fulani anaenda mangapi, wilaya fulani anaenda mangapi na wilaya fulani anaenda mangapi. Mwisho ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa kazi kubwa unayoendelea kufanya. Ndugu zangu wana Arusha, niwaombe sana tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kuunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwani imedhamiria kufanya makubwa katika kipindi cha miaka 5. Asanteni sana, asanteni sana.
Makofi mengi kwa katibu.